Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6.
Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, Biblia inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu,
Ndio? Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Tofauti ya ndoto na maono.
The difference between dream and visions.
Maono Mungu anakufunulia vitu, lakini ndoto Mungu anazungumza.
Visions, God reveals things, but dream speaks.
Mwambie jirani yako, tofauti ya ndoto na maono.
Tell your neighbor the difference between dream and visions.
Maono ni kufunuliwa.
Visions is to be revealed things.
Yaani mimi nikwambia niliona maono, maana yake inakuja kama ni kama uko sehemu ya tukio.
If I tell you had a vision, it comes like you are in this place of that act.
Najaribu kukupa experience. Ni kama unapelekwa, niko hapa, lakini ghafla naweza nikajikuta niko Dodoma, alafu bungeni.
You are being taken. I'm here, but I'll find myself in Dodoma, in the parliament.
Alafu nikashangaa lile bunge lote ni kama unaona screen.
I'm so surprised. The parliament see like a screen.
Ni kama unaona TV, kama unavyoona hapa live hapa watu unawaona hao. Ndio ile unaona vitu live kabisa.
You see things that are live.
Live. Ni matukio na wewe uko hapo hapo unaona.
You are there, you are watching.
Yanaendelea yanaendelea mpaka mwisho.
The acts are going until end.
Alafu mwishoni nakwambia hiki ndo kitakachokuwepo au hiki kitatokea baadaye.
Then because this is what is going to happen later.
Lakini ndoto ni Mungu anazungumza.
But dreams, God speaks.
Unaweza ukawa unaota alafu unasikia sauti inakwambia, labda inakuelekeza.
You might be dreaming, and then you hear your voice telling you or guiding you.
Mungu anazungumza kwa ndoto na anajifunua kwa maono.
God speaks in dreams and reveals himself through visions.
Akiwepo nabii kati yenu.
If there's a prophet among you, is prophet among you today or not?
Leo nabii yuko kati yenu, hayupo kati yenu? Eti nabii yuko kati yenu, hayupo kati yenu?
Is prophet among you or not?
Yupo kati yetu.
Tarajia kufunuliwa mambo yako kwa jina la Yesu.
Expect to be revealed your things in the name of
Hallelujah.
Tarajia Mungu azungumze na mimi kwa ndoto kupitia
Jesus.
Amen.
maisha yako.
God to speak to me through dreams.
Nasema hivi, wewe uliyekuja siku ya leo, baada ya sekunde kadhaa, tarajia Mungu nataka anitumie kwa maono leo.
You came today. After a few seconds, expect God. I want God to use me in visions, because dreams I have to sleep.
Kwa sababu ndoto lazima nikalale, sihitaji kwenda kusinzia.
I don't have to go and slump those.
Hapana, leo sisinzii, ila nikiwa nimesimama hapa hapa, Mungu atajifunua kwa maono.
But when I'm standing here, God will reveal in visions.
Nikikuangalia hivi, nitapata screen ya maisha yako.
When I look at you, I will get screen of your life.
Amen.
Say hallelujah.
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 Akiwepo nabii kati yenu.
If a prophet be among you,
Oh my God. Mama simama, mama pale. Wewe ulioko mbele. Una shauku kweli. Ombea familia yako, njoo.
pray for your family.
Okay. Ndoa yako iko wapi?
Where is your marriage?
Una ndoa ndio. Nilimwambia ombea ndoa yako. Kama! Kama! Shika tumbo lako. Unalea watoto mwenyewe?
Niko na mtoto mmoja.
Umezaa tu mtoto mmoja na mtu na hujawahi kuolewa. Na hii hali iko upande wa mama yako. Hata upande wa mama yako watu hawaolewi. Hata mama yako sioni alikaa na baba yako sana.
No, wako pamoja.
Kwa hiyo hii hali iko upande wa mama yako, baba wadogo na nini, hata upande wa baba yako kuna ndugu wa baba yako hawajaolewa mpaka leo.
Wako.
Na kuna mtu, kuna kaka, kuna ndugu wa baba yako amezaa na wanawake moja wawili, watoto tofauti, wana baba mmoja lakini mama wa tofauti. Na hawajaoa upande wa baba yako. K, ukoo wa K ni wa nani? Ukoo unaanza na herufi K.
Sijui.
Ombea sana ndugu yako wa upande wa baba yako. Sio upande wa mama yako. Kuna ndugu ambaye amezaliwa upande wa baba yako lakini hazaliwi na mama yako. Muombee sana.
Okay.
The name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Mama simama.
Stand up.
Muinue.
It's a word of prophecy from the man of God.
Wakati niko hapa nikashangaa naenda sehemu uliozaliwa.
I want the place you are born.
Sababu sehemu uliozaliwa mmelelewa sehemu mbili tofauti. Kuna sehemu mlizaliwa alafu mkaama.
Yeah, it's true.
Sawa?
Mm.
Sasa napelekwa sehemu mliohamia pale.
Mm-hmm.
Ukiwa mdogo ni kama kuna sehemu mlikuwa mnapenda kucheza.
Mm. Mm-hmm.
Lakini kuna ng'ambo ya pili ulikuwa unaenda kusoma. Hapa katikati kulikuwa kama kuna mto ambao ulikuwa unatoa maji lakini ukaja ukakauka.
Mm-hmm.
Siku hizi hauendelei.
Mm-hmm.
Alafu upande mwingine kulikuwa kama kuna mlima. Sasa kuna wanafunzi uliosoma nao darasa.
Mm-hmm.
Wengi mliokuwa mnasoma kwenye hiyo shule, wengi maisha yenu mlifanikiwa, mlifaulu.
Mm-hmm.
Lakini wengi hamna matokeo mazuri ya maisha ya elimu zenu.
Ni kweli.
Yaani darasa lenu wengi waliendelea.
Mm-hmm.
Lakini matunda ya elimu zao hakuna.
Hakuna. Ni kweli.
Na ulikuwa kama moja, mbili, laini ya kwanza, laini ya pili, katikati kwenye darasa lako la primary, laini ya kwanza, laini ya pili, laini ya tatu ndio ulikuwa unakaa pale laini ya tatu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na ile laini ya tatu ulikuwa unakaa na dada huku, alafu upande mwingine kwa kuna kaka. Yule kaka ni kama simuoni duniani.
Mm. Mm. Mhm.
Primary, kama yule kaka simuoni duniani, kama alifariki.
Mhm. Mhm. Mm. Nimemuona.
Eh?
Namuona.
Eh?
Hayupo.
Hayuko, alifariki.
Eh.
Lakini hata huyu dada maisha yake ni changamoto, ni kama amepata shida fulani ya magonjwa.
Mhm.
Na wewe ndio ulikuwa pale katikati.
Mm. Mhm.
Na wewe maisha yako ni kama unaambiwa na daktari kuna shida fulani ya kiafya.
Mhm.
Na maisha yako mengi umepoteza sana kwenye kutafuta, lakini matunda ni madogo sana.
Asante. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Mm.
Kwa shughulika na eneo ulilosoma shule na ile eneo mlilohamia baada ya kuzaliwa kwako.
Mm.
Ulipozaliwa mkiwa wadogo, baba na walihama.
Mhm.
Mlipohamia pale ulihamishwa na shule. Ile shule uliohamia kuna roho fulani ilikuwa inafanya kazi kwenye ile shule.
Mhm.
Peleka damu ya Yesu kule, alafu jikomboe nafsi yako.
Damu ya Yesu ichura.
Na mara nyingi unaota huko shuleni, kwenye ile shule.
Uko kwa shule.
Kwenye hiyo shule ninayoitaja, na ukiwa umevaa zile nguo za shule ile, sio za uniform ya kwanza mlikotoka, uniform ya pili.
Yeah. Za shule, yeah. Mhm. Mhm.
Mara nyingi sana unaota hizo ndoto uko pale, mara unaingia kwenye chumba cha mtihani, mara unashangaa wenzako wako wamefanya mitihani, wewe bado, mara watu wanakusanya mitihani, wewe hujamaliza.
Mhm.
Mara nyingi unaota uko kwenye lile lile darasa, laini ya kwanza, laini ya pili, laini ya tatu ndio ulikuwa unakaa na unaota uko kwenye hilo darasa.
Mhm.
Kwa hiyo jichomoe. Haleluya. Haleluya. Soma tena ule mstari. Mbona unaangalia unashangaa tu. Soma mstari tena msomaji wangu.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
nitajifunua kwake. Hapa nilikuwa nakupa practical ya mafunuo kupitia huyu mama, kwamba naweza nikawa hapa, nilitaka tu niende deep.
Practical revelation through that man. That I can be here. I want to go deeper.
Naweza nikawa hapa lakini nikasafiri, na huyu mama inaeleza sio Mtanzania, lakini nikasafiri
I might be here. Then I travel. And she's not a Tanzania. And then travel.
nikaenda mpaka, ukiwa huyu mama naongelea primary, umri wake ni mkubwa kuliko mimi, lakini naweza nikawa hapa nikasafiri mpaka shule yako ya primary uliosoma na siti uliokuwa unakaa na uniform uliovaa, lakini kama kuna shida,
She's older than me, but I might be here and then travel until I go to a primary school you are educated and where you used to sit. But if there's a problem,
na nikafunuliwa na nikakwambia na nikakutoa huko.
I'll be revealed, I'll tell you, and I'll take you out.
Na baada ya leo huyu mama atakuja kushuhudia amefanikiwa kabisa.
She'll testify that she's successful.
Amen.
Ndio maana ya maono.
That's the meaning of the visions.
Maono ni kwamba hapa wakati naongea na mama niliapply kwenye ulimwengu wa roho, ikaja maisha yake kwenye screen hapo.
I was talking to her.
Pa! Mimi hapo wakati naongea naona, sio naongea naota. Naona live.
I can see life.
Nimerudishwa, yani kama una rewind mkanda, trrrr, unarudi utotoni. My story. Alafu nikamuona huyu amekuja, ameenda hapa, ameenda hapa, amezaliwa hapa, ameenda pale, mama umetokea nchi gani? Kenya. Si umeona nimesema hapa nimeenda Kenya. Sio Mtanzania, nimesema sio Mtanzania.
I went to Kenya.
Nimeenda Kenya, nimefika alikozaliwa, nikaona wanahama, wakaenda sehemu nyingine, akaenda shule, akavaa uniform, akakaa keti laini ya kwanza, ya pili, ya tatu.
She's not from Tanzania. I went to Kenya. I arrived there. They are moving. They are going somewhere else. School dressed in uniform.
Sio kwamba huyu mama una umri gani?
Third row.
Mhm. Yeah.
Una umri gani?
49.
49,
Yeah.
49.
49. Mimi leo umri wangu sikwambii, lakini ni mkubwa kuliko huyu mama kwa sababu wakati anazaliwa nilikuwepo. Sasa kama sikuwepo nimejuaje? Haleluya, ongeza makofi. Kaa mama.
Na naitwa Ana, natoka Kenya.
Katika ibada ya leo, umeonaje ibada yetu? Ni mara yako ya ngapi kufika kwenye ibada yetu?
Niseme nashukuru sana kwa sababu Mungu amejibu maombi yangu kwa ile unabii amenipatia.
Mtu wa Mungu alisema na maisha yako kupitia neno la kinabii. Unaweza kutuelezea alikwambia nini?
Aliniambia kuhusu mambo ya shule, saa yote kuota nikiwa darasani. Hiyo nasema ni kweli, sababu mara nyingi huwa hata huwa nashindwa ni nini, sababu mara nyingi huwa najiona niko kule.
Nikiwa darasani au hiyo barabara ya darasani.
Ni kwamba neno leo mtu wa Mungu nabii alifundisha kuhusu habari za ndoto. Na wewe unasema ulikuwa ukiota. Unaweza kutuelezea ni ndoto gani ambayo ulikuwa ukiota na nini kilikuwa kinakutokea?
Mara nyingi nilikuwa naota nikiwa pale laini ya shule. Sasa sikuwa naelewa ni nini. But nashukuru Mungu kwa sababu leo nimepata ufahamu.
Na mambo mengine ambayo amekutabiria unaweza kutuelezea kwa kifupi?
Mambo ingine ni mambo ya ndoa, sababu kuna kitu hata nimegundua sijawahi ona, Mungu amenifungua macho nikaona upande wa mamangu, mahali mamangu ametoka, watoto wa dada yake karibu wote wasichana hawajaolewa. So hiyo ni kweli. Upande wa baba pia alitaja, but akasema si sana. Ni ukweli sababu kuna sister ya babangu hajaolewa mpaka wa leo, mpaka wa.
Haleluya. Kwa leo nitashughulika na maisha yako kwa jina la Yesu.
I'll do your life.
Amen. Akiwepo nabii kati yenu, nitajifunua katika nini?
If there be a prophet among you, I'll know myself known in
Maono.
Maono.
visions,
Sio tu ndoto. Nabii akikwambia ngoja nikalale alafu nikiota nije nikwambie.
not dreams. But I tell you, let me go and sleep and dream. Then I tell you.
Nabii anatumia karama tofauti tofauti kwa wakati tofauti.
The prophet uses different gifts, different times.
Nikiwa ibadani sisubiri nikalale niote ndoto nije nikwambie unabii wako.
When I'm in the service, I can't wait until I sleep, then I tell you a prophecy. No.
Nikiwa ibadani natumia karama ya maono na nafunuliwa kwenye maono na naongea na maisha yako.
When I'm in the service, I use the gift of visions and I speak to your life.
Wangapi wanataka niongee na maisha yako leo?
How many desire to speak to your life?
Akiwepo nabii kati yenu nitajifunua katika ndoto, katika maono, na nitasema naye,
If there be a prophet among you, I'll make myself known in visions
Katika ndoto.
na nitasema naye,
and speak to him in a dream.
Katika ndoto.
na nitasema naye
Katika ndoto.
Speak to him in a dream.
katika ndoto. Sasa nimalizie. Kuna ndoto zinakuja kwa mambo mengi sana, aina mbalimbali za ndoto.
There are dreams that come because of many things.
Kuna ndoto ambazo Mungu anakuwa
We have dreams that God
imebeba ujumbe wa kumuonya mtu au kumuelekeza mtu.
is carrying a message to hit somebody or to guide someone.
Kisoma kwa habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Abimeleki.
Read about Abimelech.
Abimeleki alimchukua mke wa Ibrahim bila kujua.
Abimelech took the wife of Ibrahim without knowing.
Mungu akaja kuongea na Abimeleki mfalme wa Gerari kwamba huyo mke uliyemchukua ni mke wa mtu.
God spoke to Abimelech, the king of Gerar, that the wife you have is somebody's wife.
Kwa ukilala naye utakufa.
If you sleep with the wife, you die.
Kumbe ukilala na mke wa mtu unakufa.
If you sleep with someone's wife, you die.
Haleluya. Kwa Mungu ikabidi aongee na Abimeleki.
God has spoken to Abimelech.
Kuna ndoto ambazo zinakuja. Namba moja, aina ya kwanza ya ndoto.
There are dreams that come.
Kuna ndoto zinazoletwa na Mungu kwa ajili ya kukuonya au kukuelekeza ama kukufundisha.
The first, the type of dreams. There are dreams that are brought by God to warn you, or to guide you, or to teach you.
Unaonywa kwamba huyu mchumba sio, hii ndoa sio.
You are warned, this is not the right fiancé. It's the right marriage.
Kishaambiwa hapo sio, usipoteze muda.
When you are told not, don't waste time.
Na ikajirudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
And if it repeats first, second, third time, if you continue, you lose.
Jua hapo ukiendelea kukaa utapoteza muda.
You lose.
Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 20.
Genesis chapter 20.
Na watu wengi tulishaonywa, lakini inawezekana hatuelewi.
Most people have been warned, but you don't understand.
Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3.
Genesis chapter 20, verse 3
Mwanzo sura 20 mstari wa 3.
Ndio utasoma na wa 6,
Biblia inasema,
and 6.
Ndio.
lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe
Akamjia, ndio, akamwambia, yaani unataka kufa,
You want to die.
kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa,
kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa,
maana ni mkewe mtu.
ni mke wa mtu huyu.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
Ndio. Akasema, e Bwana, je? Ndio.
Je, hukuniambia mwenyewe?
Je? Ndio.
Hakuniambia mwenyewe? Sorry. Je, hakuniambia mwenyewe?
Maanake Ibrahim mimi hakuniambia kwamba huyu ni mke wake, aliniambia ni ndugu yake.
Huyu ni ndugu yangu?
Ndio.
Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu.
Alisema. Umeona? Kwa hiyo Sara alimwambia mfalme Abimeleki kwamba Ibrahimu ni kaka yangu, na Ibrahimu akamwambia Abimeleki huyu ni dada yangu.
Sarah told King Abimelech that Abraham is my brother. And Abraham told Abimelech, this is my sister.
Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mke mzuri.
Why? Abraham had a very nice wife, beautiful wife, very beautiful.
Sara alikuwa mzuri mno. Unajua ndio maana leo watumishi wa Mungu wenye hekima, usikatangulize kamke kako mbele mbele hivi ukaweke kwenye Instagram wapi, watakabomota, kafiche.
That's why servants of God who are wise. Do not show your wife or show your Instagram. Hide your wife.
Haleluya.
Lakini kama unaamini mke wako yeye sura yake inajitosha, kuna wake ukimwangalia hivi, unasema huyu gusa uone unanata.
But if you believe your wife is strong,
Lakini kama una kamke kazuri kazuri kafiche, katoto kazuri kazuri kafiche.
you have a beautiful wife, just hide. Nice child, hide.
Haleluya. Ni hekima ya vita.
Hallelujah. It's wisdom for the battle.
Sababu Ibrahimu alisema wakikujua wewe ni mke wangu wataniua mimi ili wakuoe.
Abraham, if they know, you say, you are my wife, they'll kill you. They'll kill me.
Hey. Mama Evelyn alikuwa anafichwa, anaweza akahubiri mara moja kwa mwaka au mara moja kwa miaka miwili.
Evelyn, they used to hide. They can hide her for tears.
Na hata baba akienda kwenye mikutano wanaweza akawa wako wote, lakini usimuone anashuka baba na yeye mama yuko pembeni ameshikwa mkono.
If you go to the congregation, they might be together. You won't see the wife next.
Amna, yuko kivyake.
She's on her own.
Mwambie jirani yako ficha.
Hide. Tell your neighbor.
Haleluya. Mungu akamwambia Abimeleki, akamwambia wewe unataka kufa.
God told Abimelech, told you, you want to die.
Wewe unafikiri huyu dada yuko mwenyewe? Ni mke wa mtu.
Do you think she's alone? She's somebody's wife.
Ni mke wa mtu.
Somebody's wife.
Mungu aliongea na Abimeleki. Ilikuwa ni ndoto ya Mungu kumuonya nani?
God spoke to Abimelech. It was God's dream to warn Abimelech.
Abimeleki. Kwa kuna watu ndoto zinakuja kwa ajili ya kuonywa.
There are people, dreams come not to be warned.
Mungu anakuonya jambo fulani, anatumia nini?
God is warning you certain thing.
Ndoto kuongea na wewe.
He uses dream to speak to you.
Kwa kuna watu mtaandika ndoto, kuna ndoto nitazitenga makundi.
There are people write down dreams. I'll group them that this dream is for warning,
Kuna ndoto hizi nitakwambia hii ndoto ya maonyo, hii ya kuambiwa yatakayotukia, hii ya mashambulizi.
this is what to come, this is for attack.
Kuna ndoto za maonyo, kuna ndoto za maelekezo.
There are dreams for being warned for and for guidance.
Kuna wengine mnaota ndoto kumbe ni watumishi wa Mungu na mko kwenye kamera.
Others, you get dreams, you are servant of God.
Unang'ang'ana na kamera kumbe wewe umeitwa.
You are fighting the camera without knowing that you are being called.
Naota kila siku unaombea watu. Uko bize unakimbia kama Yona, utamezwa.
You are praying people. You are running like Jonah. You'll be swallowed.
Jisalimishe haraka.
Surrender yourself very fast.
Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu, uko bize unajua muimbaji.
You are a servant of God, busy. You are a singer.
Kumbe wewe ni mpasta, ni mtumishi, nabii.
You are a pastor. You are a prophet.
Kwa hiyo unajificha ficha huko kwenye uimbaji, au unajificha kwenye utendakazi, unajificha kudaka mapepo.
Why are you hiding into singing or into ushering
Kuna watu mkiniletea ndoto nitanasa watu, mtashangaa hapa nawaita nawaambia jamani, tunaanza darasa la watumishi.
to catch demons? There are people when you bring dreams, I'll call you.
Kuna watu ni watumishi wa Mungu walijificha muda mrefu, leo tumewanasa leo.
You have to start meeting our servant of God. I've been hiding for a long time, and today I have caught you.
Wangapi mnaotaga mnaongea ongea kwenye watu, mnaombea watu? Najua mwezi inua mikono.
I must see your dream praying for people.
Eti mnaotaga mnaombea.
Your dream praying for people.
Yaani jisalimisheni haraka.
Just submit.
Wai kwenye darasa uanze kula shule.
Run to the room.
Kwa sababu huwezi kutoboa. Kama umeitwa kuwa mtumishi, utoboi.
You can't move. If you be called to be a servant, you can't make it.
Vitu vitakuwa vinaanza vinaharibika, vina collapse, vina nini.
Things will start and get spoiled.
Yaani ukiona vitu haviendi vizuri, jisalimishe.
You see things are not moving, just submit.
Kuna watu walikuwaga enzi zile wako shule hawajawa na majukumu, wanaenda kuhubiri unafikiri kwa nguvu yako ile ya kuhubiri kwenye mavyuo, una organize, unatembea kwa mguu, unawaita wanafunzi, unahubiri, unatembea kwa mguu.
There are people do this time. They go to preach in universities. You walk on foot, you call students, you preach.
Ilikuwa sio wewe, kuna wito ndani yako, kuna kitu kilikuwa kinachemka.
It wasn't you. There's a calling inside you. There's something was boiling inside you.
Sasa umekiacha, umeshikwa na dunia.
You've left it. The world is snaring you.
Nakwambia mbegu ya Mungu haipoteagi, itaota tu kwa jina la Yesu.
The seed of God won't get lost. It will grow.
Na nataka nifichue yeyote Mungu ambaye umeweka wito ndani yake afukute leo.
I want to expose any person God you have called the person.
Leo asilale, leo umsumbue.
Not sleep. Disturb the person.
Umsumbue mpaka aanze kutumika.
Disturb. And they start ministering.
Nishamwambia baba yangu sasa. Taona leo ulali.
I've told my father, you won't sleep tonight.
Kilala hivi unaniona na kutokea, wewe shika mic.
You see, I'm telling, take the mic.
Wewe toa pepo.
Cast out the demon.
Nitakusumbua leo mpaka uamke yani utakuwa kazini kwako unasinzia kwenye meza.
I'll disturb you tonight until you wake up. In your job, you'll be dozing on the table.
Endelea kidogo hapo. Oh my God, my Lord.
Tarudia mstari wa 5. Je,
Na wewe msomaji kweli sio mtumishi wewe. Endelea.
hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Hakuniambia mwenyewe? Ndio.
Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu.
Ndio.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Ndio. Ndio. Umeona?
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi.
Akamwambia mimi nimejua. Ndio. Kwa hiyo umeona wakati Abimeleki ameletewa Sara walale chumba kimoja, ghafla akiwa amelala pale kitandani, Mungu akamzuia, akaweka ukuta kati ya Abimeleki na Sara hawakufanya tendo la ndoa.
When Abimelech, Sarah was brought to sleep in the same room. When they were sleeping, God withheld.
Kwa kuna watu wanashangaa kama wewe Roho Mtakatifu yuko active ndani yako, unaweza ukadanganyika ukadanganyika, umefika mpaka hotelini nini, unaliona lijamaa linaanza kuvua nguo, nimeshtuka.
They forgot. There are people surprised. If Holy Spirit is active inside you, you can be deceived. You're in the hotel. You see a man take that class.
Say, no, I'm awake.
Lakini kama roho alishakufa unaendelea.
But if Holy Spirit is dead, you just continue sinning.
Kuna watu akifika tu kwenye dhambi inamshinda.
There are people, when they arrive at sin, they get defeated.
Huyu yuko active in spirit.
But this is active in spirit.
Lakini kama dhambi ikija tu naona ipalilia.
But if the sin comes and you cultivate on it,
Oho. Akamwambia nimekuzuia. Mstari wa ngapi? Wa 6.
Wa 6.
Mpaka wa 8 soma.
Ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse.
Ndio. Ndio.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu,
Umrudishe mwanamke kwa mtumishi wake.
maana yeye ni nabii.
Yeye ni nabii. Yaani mimi sihangaikagi na huyo mama. Yaani wewe kama unataka nenda kamjaribu.
go and try.
Utamleta.
You bring her back.
Hey, nikamlinde mama ameenda chuo nimfuate.
She has gone to university.
Sika safiri kaenda wapi? Wewe mimi naenda zangu maombini.
I go for prayers.
Wewe jifanye unamtongoza.
Pretend you want her.
Hey. Utashangaa nitakavyo kutokea kwenye ndoto na kukaba.
You'll be surprised how I appear for you in dream.
Haleluya. Yaani hangaike kukulinda, nikulinde wapi? Sikulindi.
I can't protect her.
Ila wakati unaongea ongea hapo mate yanakuchuruzika. Unashangaa Bwana anakuambia wewe wataka kufa.
The Lord tells you, you want to die.
Huyo ni mke wa nabii.
It's a wife of the prophet.
Oho. Soma uone Mungu alivyomwambia Abimeleki.
Nitarudia mstari wa 7.
Ndiyo.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii.
Ndiyo. Yeye ni nabii, atakutamkia utakufa wewe.
The prophet, he pronounced you die.
Mrudishe haraka.
Restore very fast.
Yaani wewe ukitaka kucheza na watoto wangu utarudisha.
If you want to joke with my children, you restore.
Watoto wangu wa kimwili, watoto wangu wa kiroho.
My physical children and spiritual ones.
Anza kuona aka kasichana kanani, kabinti kanabii, kazuri kazuri, nenda uone.
It's a beautiful lady. You'll be surprised.
Utadondoka.
You fall down.
Iwe mtoto wangu wa kiroho au wa kimwili.
Whether spiritual child or my physical child.
Si ni sawa mwanangu eh?
Amen.
Wakijaribu
They try.
mwambie mimi ni mtoto wa Nabii Rolinga. Unamjua Nabii Rolinga?
I'm a child of Prophet Rolinga. Do you know Prophet Rolinga?
Ingia YouTube andika Haleluya TV uangalie mambo yake.
Just write Hallelujah TV in YouTube.
Anasema kumbe naona sali pale.
You go there as well.
Basi. Naomba rushwa achana nayo, kazi njoo uchukue kazi.
So okay. No corruption, just come and get your job.
Haleluya. Maana ni nabii.
Say prophet,
Maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Ndiyo. Naye atakuombea upate kuishi.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe
Usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote walioko kwenye nchi yako.
na watu wote ulio nao.
Unaona? Sisi watumishi wa Mungu, wewe kuona mtumishi wa Mungu anahangaika na watoto na mke.
servant of God.
Hamna.
They don't wonder. If you don't restore,
Usipomrudisha utakufa wewe na watu wako wote kwenye nyumba yako.
you die and all people in your house.
Malizia.
Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, na hao watu hao wakaogopa sana.
Akaamka asubuhi na mapema. Ndio. Wakaogopa sana.
Amen. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini?
Akamwambia, umetutenda nini?
Nimekukosea nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Nimekukosea nini? Ndio. Dhambi kuu hii
Umenitenda matendo yasiyotendeka.
yasiyotendeka.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Ndio. Umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona
yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa,
kwenye hii nchi hakuna hofu ya Mungu, kwenye huko, kwenye siasa, kwenye nini hakuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo nikaona niwaambie huyu sio wangu huyu. Nendeni.
nao wataniua kwa ajili ya mke wangu,
Mtaniua kwa ajili ya mke wangu. Mimi sifi. Watakufa wao.
naye kweli ni ndugu yangu.
Na yeye kweli, na kweli Sara, unajua Sara alikuwa ni ndugu wa Ibrahimu.
Sarah was truly the sister.
Ibrahimu alikuwa mtoto wa baba mkubwa na Sara mtoto wa baba mdogo. Yaani walikuwa baba yao, baba zao walikuwa ni baba mmoja mama tofauti.
Their father, they were different mothers, but one father.
Baba yake Sara na baba yake Ibrahimu walikuwa wanashare baba mmoja mama tofauti, lakini baba mmoja.
Sarah's father and Abraham's father, they were sharing one father, but different mothers.
Kwa baba yake Ibrahimu na baba yake Sara walikuwa ndugu.
So the father of Abraham and Sarah, they were brothers.
Yaani mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Alafu akaoa. Kwa zamani ilikuwa hivyo.
It was like that in the past.
Au nikufafanulie, ngoja nikusomee kwenye habari njema. Mstari wa ngapi?
Wa 12.
Mstari wa 12 anasema, zaidi ya hayo, kwa kweli yeye ni dada yangu. Baba yake na baba yangu ni mmoja, lakini mama tofauti. Mama tofauti. Ndio maana akawa mke wangu.
Wakati Mungu aliponifanya niache nyumba ya baba yangu na kwenda ugenini, nilimwambia mke wangu, popote tutakapokwenda tafadhali useme kwamba mimi ni kaka yako. Ni kweli kwa upande mwingine alikuwa kaka yake. Kwa wakienda mahali wakaona hatari, wanaukata ule undoa, wanautumia ule ubini wa baba ya mtoto wa baba mdogo na mtoto wa baba mkubwa.
They go somewhere, they see danger. They leave the marriage, they see the sisterhood and brotherhood.
Haleluya. Leo ukioa mtoto wa baba mdogo leo, si watu wanakusema ukoo mzima leo. Kwa ilikuwa hivyo, Abimeleki akaonywa. Amen. Kwa hapa tunaona Mungu anaonya na kumpa maelekezo kwenye ndoto mfalme wa Gerari aitwaye nani?
Abimelech was warned. So we see God warning and giving guidelines Abimelech in the dream.
Abimeleki. Namba 2, kuna ndoto ambazo Mungu huwa
Second point, there are dreams that God brings to people how their future life will be, or the future of the nation, or future of a certain person.
anawaletea watu namna maisha yao ya mbele yatakavyokuwa, au maisha ya taifa, au maisha ya mtu fulani. Kwa mfano Yusufu, Yakobo, Daniel.
Example, Joseph, James,
Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Yusufu, watu wengine wataenda kutafuta kitabu cha Yusufu.
the book of Genesis,
Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 5 hadi wa 8, sitaki kumfundisha habari za ndoto za Yusufu, ila nakufundisha aina za ndoto.
verse 30, chapter 37, verse 5.
Sura ya 5 mstari, sura ya 37 mstari wa 5 hadi wa 8 na wa 9 hadi wa 10, mistari miwili miwili.
Types of dreams. Chapter 37 from verse 5.
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Ndio.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ndio. Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Tazama. Ndio.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio. Ndio. Ikainama juu ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi,
Ndugu zake wakamwambia, je, kwani wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Wakazidi kumchukia kwa ndoto yake na maneno yake.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Ndiyo. Akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoota?
Na baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi?
Ndugu zake wakamhusudu,
Ndugu zake wakamchukia au wakamhusudu, lakini baba yake akahifadhi neno hilo.
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Umeona? Kuna ndoto ambazo Mungu anazileta kukuonyesha maisha yako ya baadaye, hata kama uko kwenye mazingira magumu au ni mtoto, kwamba baadaye utakuwa nani na utakuja kuwa nani.
There are dreams that God brings to show your future. Even if you're in a hard situation or you're a child, later he'll tell you what kind of person you're going to be in the future.
Haleluya. Haleluya. Nakumbuka mimi nikiwa na miaka 7 nilikuwa naota naongea na ubiri miaka 7.
Hallelujah. When I was 7 years, I was still speaking, preaching. 7 years.
Miaka 7.
7 years old.
Kana naona watu dunia kubwa, watu wengi wa rangi tofauti, naongea nao.
I could see many people, different colors, speaking to them.
Sikujua kama ni utumishi.
I know I was a servant.
Kwa Yusufu aliwaambia kwamba nimeota miganda 11 inainamia mganda wangu mmoja.
Joseph dreamt 11 sheep bowing on my one sheep.
Kumbuka walikuwa ndugu 12 kwenye uzao wa Yakobo.
They were 12 brothers, the offspring of Jacob.
Na baadaye ile ndoto ikajirudia kama alivyosema katika Ayubu 33, anasema ndoto huja mara ya kwanza na mara ya pili mtu asipoelewa.
After that, the dream repeated. Like I said, the dreams reoccurs if you don't understand.
Kwa ndoto inayojirudia ina maana.
A dream that reoccurs, it has a meaning.
Kwa Mungu akajirudia, akarudia kumletea ndoto Yusufu ya maana nyingi, yani ndoto ya pili yenye mwoto mwingine lakini maana moja.
God repeated that dream to Joseph. Second dream it's a different type but one meaning.
Ndoto unaweza ukaiota mara mbili, ndoto zinatofautiana lakini maana yake ni moja.
You can have two dreams but one meaning.
Kwa akamletea nyota 11 zinamuinamia na jua na mwezi anamuinamia.
He brought 11 stars, bowing before him, sun and moon, bowing before him.
Maana yake nyota 11 ni ndugu zake wale 11.
11 stars is the brothers, 11 brothers.
Amina. Jua na mwezi maana yake ni baba na mama yake.
Sun and moon is father and mother.
Mwezi ikimaanisha mama, jua ikimaanisha baba.
Moon, mother, sun, father.
Na nyota 12 zinamuinamia Yusufu.
11 stars bowing to Joseph.
Maana yake baba yake na mama yake na ndugu zake 12, 11 wanamuinamia.
Father and mother and the brothers, 11 of them bowing to him.
Na ile ndoto ya Yusufu alipoiongea akatengeneza vita.
That's Joseph's dream.
Uwe makini unapoota ndoto, usisimlie simlie.
Made battles. Be very careful when you have a dream.
Kuna ndoto watu ukiwasimulia wanajua utakuwa nani baadaye, wanajua utakuwa kiongozi baadaye, wanajua utakuwa mfanyabiashara baadaye, wanajua utakuja kuwa nani baadaye.
Don't tell people. The people you tell them, they know who you be in the future. They know you be a leader in the future. You be your businessman in the future. They know who you be in the future.
Wanaanza kuiba hiyo nyota, wanaanza kushughulika na hiyo nyota yako, wanaiba.
They steal your star. They start doing their star. They steal.
Usipende kusimulia ndoto zako, hasa ambazo zinaelekeza hatima ya maisha yako.
Don't allow telling dreams, especially that are leading to your destiny.
Waambie watumishi wa Mungu, hii ilimletea shida Yusufu
Tell the servants of God. This brought problem to Joseph.
mpaka ndugu zake wakataka kumuua.
And the brothers wanted to kill him.
Maana kuna watu leo walipokuwa wadogo, watu wanawafurahia.
The people today when they were young, people were happy.
Hey, dogo, dogo white mambo. Unaona anasema huyu mtoto wako ana akili huyu.
White, so greet you. You tell their child is very bright.
Nini? Baadaye watu wanaenda kutafuta nyota yako, wanakubadilishia.
They go and look for your star. They change it.
Inaitwa diversion spirit, roho ya kupindisha hatima.
They divert. They divert your destiny.
Ulitakiwa kuwa daktari, unageuzwa kuwa mganga wa kienyeji.
You're supposed to be a doctor, then you are diverted to be a diviner.
Ulitakiwa kuendesha ndege kuwa rubani, unaendesha toroli.
You're supposed to be a pilot, but you are driving a lorry.
Kuna watu kimsimulia tu vindoto unavyo.
There are people when you tell their dreams.
Ndio maana kama mzazi ambaye yuko makini, jifunze sana kuwauliza watoto wako wanaota nini.
As a parent who is very keen, teach yourself. Ask your children what they dream and write down.
Unaandika. Umesikia mama eh? Unauliza umeota nini toto? Toto toto, umeota nini?
Ask your child, what did you dream?
Ota mtu. Mtu anafanyaje?
They'll tell you, I dreamt about a person striking me.
Anchapa. Hii ndoto hii mtoto wangu hatachapa viboko. Naambia huyo mtu achapa. Pa! Fire!
And you deal with the person.
Uliza watoto wako wanaota nini.
Ask your children, what do they dream?
Kuna watoto wana maono makubwa. Kuna watoto wana karama za ajabu toka wadogo.
There are also big visions. There are children who have amazing gifts, young children.
Ukishagundua mtoto wako ana kitu cha tofauti, unaanza kuatamia nyota yake na kuifunika kwa damu ya Yesu ili isiibiwe.
If you realize your child has a different thing, you start to cover yourself the blood of Jesus, so it was not stolen.
Leo kama kuna mtu alishughulika na hatima yako ukiwa mtoto, akapindisha hatima yako, akapindisha nyota yako, ulitakiwa kuwa fulani, leo umekuwa mtu wa kawaida.
If there's a person who has dealt with your destiny when you were a child and diverted your destiny, diverted your star, you're supposed to be certain somebody and you're just a normal person.
Leo ninarudisha nafasi yako, ninakurudisha kwenye nafasi yako, ninakurudisha kwenye nafasi yako.
I restore your position. I restore you to your position. I restore you to your position.
Kuna watu wakiwa wadogo walikuwa wana akili za ajabu, walikuwa wanaonekana ni watoto wa tofauti.
There are people when they are young, they were very bright. They were a different child.
Kila mtoto anayemuona, kila mtu anayemuona anamwadmire.
Anyone sees a child, they admire them.
Jamani, haka katoto kazuri kazuri, toto zuri, toto wewe, toto na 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 na.
This child is good.
Lakini mtoto amekuwa amejaa machunusi, amejaa upele, amebadilika sura, amekomaa sura.
The child has grown, is full of pimples, has changed, the face is grown.
Akiwa mdogo kalikuwa ka very beautiful, kalikuwa ka sweet, ka handsome.
Very beautiful, it has grown.
Amekuwa amebadilishwa, kumbe walishamuona mzuri.
The child has been changed. They say child is good.
Wanasema huyu mtoto kila siku anasema mzuri, ngoja tumtafutie recover. Wanaenda kutafuta recover la mtu lilisha kufa, wanamvisha mtoto.
They look for a skin cover. A person is dead, and they dress up the child.
Puh. Katoto kalikuwa kazuri kakiwa katoto kana sura nzuri inafurahisha. Amekuwa mtu mzima.
Child with a nice face.
Jamani, huyu mtoto uzuri wake uliendaga wapi?
What did the beauty got to?
Walishakuwahi.
They went earlier.
Leo kama kuna mtu umebadilishwa sura, ile sura nzuri uliyokuwa nayo utotoni, leo umebadilishwa, umebadilishwa.
Today, there is somebody your face has been diverted. The nice face you had when you were young, today you have changed your face.
Hiyo sura ya utotoni nzuri irudi kwa jina la Yesu.
Now the face of your childhood, let it return in the name of Jesus Christ.
Yaani mama yako alikuwa akisafiri hangaiki kukubeba.
When your mother travels, doesn't
Yaani kila mmoja kwenye gari anasema jamani, katoto kazuri naomba nikusaidie.
bother carrying you. People just want to carry you.
Katoto kazuri naomba nikusaidie.
They want to carry you.
Si ushawahi kusafiri unashangaa tu katoto kanagombaniwa yani.
People fighting for the child.
Yaani kamepewa siti ile, kamepelekwa kule, kamepelekwa kule.
They be taken this chair, this chair.
Lakini leo umekuwa mtu mzima, hakuna hata anakupenda.
Today you are grown up. No one loves you.
Hakuna hata anakufurahia.
No one is happy about you.
Ukipita hata watu hawageuki.
You pass somewhere, people don't turn.
Unashangaa wale watu walikuwa wananipenda nikiwa mdogo, wananifurahia, siku hizi wako wapi?
You're surprised. These people used to love me when I was young. Where are they?
Ulishapindishwa.
They have diverted you today.
Leo yeyote uliyopindishwa, ninageuza na kurudisha kwenye nafasi yako.
Anyone who has been diverted, I turn you to your position.
Waliopindisha hatima za watoto wako nazigeuza zirudi kwenye nafasi yao.
I diverted the death of your children. I bring it back.
In the name of Jesus Christ. Say fire.
Fire!
Sema yeyote yule aliyepindisha makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu, aliyepindisha nyota yangu, ninairudisha nyota yangu kwa jina la Yesu.
Say anyone who has diverted the plan of God in my life, I diverted my star. I restore my star in the name of Jesus Christ.
Nataka nikutabirie, yeyote yule aliyepindisha nyota yako, aliyepindisha uso wako, aliyepindisha hatima yako, aliyebadilisha, leo nakurudishia nafasi yako.
I prophesy anyone who has diverted your star, diverted your face, diverted your destiny, who changed, I restore your position.
Nakurudishia nafasi yako.
I restore your position.
Nasema yeyote yule ambaye ulitakiwa kuwa mtu fulani wakabadilisha, wakakupindisha, Walipindisha watoto wako, walipindisha familia yako.
I say anyone, you're supposed to be a certain person and they change, They diverted. They diverted your children. They diverted your family.
Leo ulitakiwa kuwa na nyumba 5, kuwa kiongozi, kujenga, kununua gari, lakini leo unaishi maisha ya kawaida.
Today, you are supposed to have five to be a leader, to construct, to buy a car. But they are living a normal life.
Ninageuza nyota yako irudi kwenye maisha yako.
I turn your star to come in your life.
Ninageuza kile kibali ulichokuwa nacho utotoni kirudi kwenye maisha yako.
I turn that favor you had in your children to come in your life.
Amen.
Kuna watu mlikuwa na kibali cha ajabu.
There are people who have certain favor.
Kila mtu alikuwa akikuona anakufurahia.
When people see you, they are happy about you.
Kila mtu akikuona anakupenda.
They see they love you.
Kila mtu alikuwa akiona watoto wako anawafurahia.
They see the joy of your children.
Lakini leo hata ukipita hakuna anayekupenda.
But today, no one loves you.
Hata ukipita hakuna anayekufurahia.
But no one is happy about you.
Leo umekuwa tu wa kawaida. Leo nataka nikwambie nyota yako irudishwe.
You are not normal. But today your star, let it come back.
Nyota yako irudishwe.
Your star should come back.
Kibali chako kirudishwe.
Your favor be restored.
Kibali chako kirudishwe.
Let your favor be restored.
Kuna mtu mmoja leo nakutabiria. Ulikuwaga una kibali cha ajabu kazini.
There's a person I'm prophesying to today. You had amazing favor in your job.
Yaani kuna wakati ulikuwa ukiingia tu
There's a time when you enter the office.
ofisini, watu wote wanafurahi.
You enter the office. People are happy about you.
Watu walikuwa wakitaja jina lako kwenye nchi ya Tanzania.
People mention your name, Tanzania.
Watu wakitaja tu jina lako wanasema wewe unamfahamu yule mama, unamfahamu yule kaka, unamfahamu yule kijana.
When they mention your name, they say, do you know this person? Do you know this brother? Do you know this?
Watu walikuwa wanafurahia.
People are happy about you.
Lakini leo hata jina lako likitajwa mtu ashtuki.
But today, your name, when it's mentioned, no one bothers.
Jina lako likitajwa mtu ashtuki. Leo nakutabiria wewe, nyota yako irudishwe, kibali chako kirudishwe.
Today, I prophesy to you. Let your star be restored. Your favor to be restored.
Yeyote aliyetoa sadaka kwa miungu, kwa mungu bahari, kuiba nyota yako, leo hiyo sadaka yako na mikono yako unayoweka madhabahuni ikaiue hiyo sadaka za wachawi kwa jina la Yesu.
Anyone who gave out offering to other gods, to God of God, to steal your star, that offering and your hand you put the altar. Let it kill the offering of the witches, to destroy the offering of
Ikaharibu sadaka za waganga kwa jina la Yesu.
Amen.
diviners today.
Nasema kuna watu natabiria uzao wako, uzao wako, uzao wako.
There are people, I prophesy for your offspring, your offspring, offspring.
Yeyote aliyeizima nyota yako, leo naiwasha nyota yako, naiwasha nyota yako, naiwasha nyota yako, naiwasha nyota yako, naiwasha nyota yako.
Anyone who switch off your star, today I light on your star. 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 I light on your star.
Kuna watu kwenye ndoto mlikuwa na ndoto kubwa sana.
There are people in the dream. You had big dreams.
Mkiwa wadogo mlikuwa mnaota mtakuwa watu wakuu.
You dream, you'll be great people.
Mlikuwa mna maono ya kuwa watu wakuu.
You had visions of being famous people.
Wakati unasoma ulikuwa na kibali cha ajabu shule.
When you school, you had amazing favor.
Ulikuwa na kibali cha ajabu.
You had a very amazing favor.
Yaani darasani wewe lazima uwe wa kwanza tu.
You'll be the first in class.
Wakati umemaliza chuo, kazi ulikuwa mpaka unachagua.
When you finish university, you have to choose job yourself.
Sasa kila mtu anahitaji kufanya na wewe kazi.
Because everybody wants to work with you.
Kila mtu anahitaji kufanya na wewe kazi.
Everybody wants to work with you.
Watu walikuwa mpaka wanachagua, unachagua ufanye na nani?
People used to choose, whom should I work with?
Unachagua.
You choose.
Lakini leo unatafuta kazi hamna.
But today, you are looking for jobs that are isn't.
Ukiapply unaishia tu kuahidiwa.
You apply, they keep on promising you.
Unaishia tu kuahidiwa.
They end up at promises.
Nyota yako yoyote iliyoibiwa na iamuru irudishwe kwa jina la Yesu.
Whatever your star has been stolen to, I command it to be restored in the name of Jesus.
Kuna watu mlikuwa mna kibali cha ajabu.
There are people who had amazing favor.
Ukigusa tu chochote kinafunguka.
You touch anything, just opens up.
Ukianza tu kinafunguka.
You start to open up, but you're surprised today.
Lakini unashangaa leo vitu havifunguki.
These are not opening up.
Vitu haviendi, havifunguki.
These are not going on.
Havifunguki.
Are not opening up.
Havifunguki. Nataka nikutabirie leo ni siku yako.
Things are not opening. I want to prophesy.
Yeyote aliyeshughulika nawe kwenye ndoto, leo namshughulikia.
Anyone has dealt with you in the dream. I'm dealing that person.
Leo namshughulikia.
I'm dealing that person.
Nasema leo namshughulikia.
I'm dealing that person.
Leo namshughulikia.
I am dealing that person.
Yeyote yule ambaye alishughulika nawe kwenye ndoto.
Anyone who has dealt with you in the dream, the your star has been stolen in the dream.
Kuna watu mmeibiwa nyota zenu kwenye ndoto. Mmebadilishiwa hadi watoto kwenye ndoto.
You have been changed. Even children in the dream.
Ukiwa una mimba ulishangaa kuna mtu kaja kuchukua mtoto wako tumboni afu akaweka mtoto mwingine.
When you are pregnant, somebody came and took your child and placed another child inside.
Kuna watu ambao mnaota ndoto watoto wenu wanakatwa vichwa.
There are people who have dreams. Your children have been cut off head.
Wengine unaota ndoto watoto wenu
You dream your children
wameferi shule, kumbe wanakutia hofu ili uanze kuamini mtoto atafeli.
are failed in school. They are scaring you. That you believe your child is going to fail.
Kuna watu mnaota ndoto mnalishwa vyakula kwenye ndoto.
There are people who have dreams. You are eating the dream.
Kuna watu unaota ndoto unahesabu fedha kwenye ndoto.
You have dreams. You are counting money.
Fedha, unahesabu fedha lakini hauna hata hela leo.
You are counting money, But you don't have money even today.
Hata kazi huna.
Even job you don't have.
Nataka nikwambie leo, wewe unayeota mikono inawasha, unahesabu fedha kwenye ndoto, kuna nyota yako hapo imeibiwa.
I tell you today, you have dream, your hands are itchy. You are counting money in the dream. Your star is being stolen.
Nyota imeibiwa.
Your star is stolen already.
Leo Mungu acha arudishe nyota yako.
Today, let God restore your star.
Mungu arudishe nyota yako.
Let God restore your star.
I receive it.
Mungu arudishe nyota yako.
I receive it.
Let God restore your star.
Mungu arudishe nyota yako.
I receive it.
Let God restore your star.
Kuna watu nakutabilia kuanzia leo
Yes, Lord.
There are people I'm prophesying beginning today, 20th.
tarehe 20. Naletewa kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna mtu hapo ulipo ulikuwa una vitu vingi sana,
In the realm of the spirit, there's a person. Here you are. You had a lot of things, but as you talk now, everything is dead.
lakini hivi ninavyoongea kila kitu kimekufa. Kila kitu kimekufa.
Everything is dead.
Yaani hata kazi huna.
Even job you don't have.
Ulikuwa na maisha mazuri tu. Natoka uharibikiwe, kila siku unaota ndoto ukiwa uko kazini, lakini huna kazi.
And see things have spoiled, you have dreams. You are working, but you don't have a job.
Leo acha Mungu akufungue.
Today, let God deliver you.
Baada ya tarehe 20 leo, kuna watu Mungu anaenda kuwaletea ndoto zenye matunda kama ya Yusufu.
After 20th today, there are people God is going to bring in dreams that are fruits like of Joseph.
Nasema baada ya leo kuna watu Mungu anaenda kuwaletea ndoto zenye matunda kama ya Yusufu.
After today, there are people God is going to bring dreams that are fruitful like of Joseph.
Huu ni unabii.
This is a prophecy.
Huu ni unabii.
It's a prophecy.
Kuna vitu umetafuta kwa muda mrefu, umetumia nguvu kubwa.
There are things you have looked for for a long time. You have used a lot of energy.
Yaani ulikuwa unatumia nguvu kubwa kupata, lakini baada ya leo hautatumia nguvu, ila utashangaa vitu vinakufuata.
You use a lot of energy to get things. But after today, you won't use energy. You surprise things follow you.
Nasema kuna watu ambao mlikuwa mnatumia nguvu kupata fedha, kupata kazi, kupata watu fulani, unatumia nguvu ndio unawapata.
Use a lot of energy.
Lakini leo natabiri in a simple way.
But today, I prophesy,
Lakini wewe ukisadiki na kuamini,
if you believe and trust, it will be yours.
itakuwa kwako. Utapata vitu unavyovitafuta kwa urahisi.
You get things you are looking for in an easy manner.
Utapata vitu unavyovitafuta kwa urahisi.
You get things you are looking for in an easy way.
Utapata watu unaowatafuta kwa urahisi.
You get people looking for in an easy way.
Watu uliokuwa unawatafuta kwa ugumu wapati.
The people you are looking for
Baada ya leo utawapata kwa urahisi.
use a lot of energy. After today, you get them in an easier way.
Utawapata kwa urahisi.
You get them easily.
Utawapata kwa urahisi.
You get them easily.
Utawapata kwa urahisi kwa jina la Yesu.
You get them easily in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Kila ulichokihangaikia miaka mingi
Whatever you have looked for for many years,
bila mafanikio
without success,
kinaenda kufunguka kwa urahisi.
going to be delivered in an easy manner.
Kinaenda kufunguka kwa urahisi.
Going to open up in an easy way.